Lubasha anasema kumekuwa na utitiri wa maabara za vipimo vya binadamu ambazo hazina ufanisi. Siku hizi hata ukipeleka soda ukasema mkojo lazima uambiwe una kichocho au UTI. Je, wizara imeweka control, udhibiti kwa kiasi gani?
Tunaendelea kudhibiti kupitia bodi ya maabara na tunataka tuende mbali zaidi kuweka mifumo yetu ya udhibiti iwe vizuri zaidi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niongelee Masudi, ambacho ni tutoe elimu, kwa sababu leo tunapata fursa ya kutoa elimu kwa jamii.
Ndio.
Maabara zetu nyingi zimekuwa zinatoa majibu ya uongo kuhusiana na ugonjwa wa typhoid na UTI.
Okay.
UTI na typhoid sio kipimo ambacho unapata majibu leo. Ukaenda hapo sasa hivi baada ya masaa mawili unaambiwa una UTI.
Mm.
Haiko hivyo. Na asilimia zaidi ya 70 ya homa sio malaria, sio typhoid na wala sio UTI.
Mhm.
Sio bwana vizuri. Asilimia zaidi ya 70 ya homa ni virusi. Tunapata vigonjwa marusi, virusi hivi vya kawaida tu ambavyo baada ya siku 3, 4, 7 vinapotea.
Mm.
Sasa wengi wanaenda kule, unasikia homa, unasikia viungo vinauma, sijui unasikia mwili ovyo ovyo, wanakwambia wana malaria. Sio kweli, malaria ni kidogo sana. Sasa hivi wastani wa taifa ni asilimia 14 wagonjwa wa Tanzania wana malaria.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa ni kwa kiwango cha chini sana. Lakini la pili, typhoid sio kipimo ambacho unaenda sijui mtu anakupima anakuambia bwana wewe una typhoid. Ukitaka kudiagnose typhoid kitaalamu, sisi ndio wenyewe wataalamu wenyewe, unatakiwa mtu akuchukue damu, akaende maabara, akaipandikize ile damu, tuje tuangalie vimemelea vimeota.
Ndio. Sawa.
Inachukua masaa 72. Na mimi niseme tu, daktari mzuri anatakiwa kupe dawa moja. Juzi nimekutana na binti mmoja akapewa dawa karibia 4. Yaani mtu anachokifanya anahakikisha kwamba anapiga na risasi zote kwa kutaka kuua sisimizi. Lakini unaoma, unaenda kwa daktari anakuandikia dawa ya malaria, anakuandikia dawa za kupunguza homa, anakuandikia antibiotiki na dawa ya kuchua juu. Basi huyo sio daktari, huyo ni mganga kienyeji.
Magiri anasema asilimia 27 ya wasichana walioko shuleni wanaathirika na mimba za utotoni hapa kwetu. Anasema vyanzo vikubwa vya mimba hizo ikiwa ni umasikini, mila potofu. Nini mkakati wa Wizara ya Afya kuwasaidia, ama niseme nini mkakati wa serikali kupitia Wizara ya Afya kuwasaidia watoto hawa wakati mkijipanga kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo?
Swali zuri sana la Bwana Magiri, na hili kwa kweli na sisi linatuhusu moja kwa moja.
Ndio.
Ni kweli takwimu zinaonyesha asilimia 27 ya mabinti kati ya miaka 15 mpaka 19 aidha wana mimba au wameshapata mtoto.
Mm.
Sasa ukiangalia hizo takwimu ukizichanganua zaidi, mtoto anaanza shule darasa la 7, miaka 14, 14 mpaka form 4, inamaanisha kwamba ni vijana hapo kati ya miaka 7 mpaka miaka 18, 18, 19 mpaka form 4 hapo.
Mm.
Na ni kweli. Na kuna mikoa ambayo kwa kweli ni janga, huko Katavi, huko nini, Shinyanga, Tabora, Rukwa, mimba za utotoni ni nyingi sana, zaidi ya asilimia 30.
Mm.
Na vyanzo ni kama alivyosema, hali ya umaskini, kiwango cha elimu na mila.
Mm. Ndio.
Zote hizo zina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama serikali sasa hivi na mwezi wa Oktoba tunataka tuje na kongamano la kitaifa ambalo sasa tunataka tupate kauli ya pamoja. Sisi kama serikali, viongozi wa dini na dini nao wanachangia. Kuna dini ambazo zinaozesha mtoto akishabalehe, Kuna viongozi wa kimila.
Ndio. Mhm.
Tunataka tutumie fursa mbalimbali ya kuweza kukaa na kulijadili jambo. Na mikakati yetu sasa hivi tunajaribu kuiangalia ni mipana. Kwanza kuangalia sheria zote, lakini kuangalia mila na desturi ambazo zinamwathiri mtoto huyu wa kike. Kwa sababu wastani sasa hivi mwanamke katika umri wa kuzaa kati ya miaka hiyo 18 mpaka miaka 45, iwe mke wako, iwe mke wangu, ama mtu yote hapa ameoa, ama kina dada walikuwepo hapa, watoto watano. Sasa tunataka hii tupunguze hiyo kitu, na kwa kuonyesha kwamba elimu ikiongezeka idadi ya watoto inapungua na anachelewa kupata ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo tuna focus na mikakati mingi pamoja na elimu kuwawezesha kiuchumi na kupambana na mila potofu ambazo zinamwathiri binti wa kike.
Anaangalia watu ambao wana vijana wanamaliza vyuo na kupata sifa za udaktari, lakini wanakuwa wako mitaani mpaka tunafikiria kuwapeleka katika nchi nyingine, lakini bado akiangalia kwenye vituo vyetu vinavyotakiwa kutoa huduma za afya kuna upungufu wa watumishi.
Hili linaendana na kwamba sasa hivi of course vyuo vimeongezeka sana na idadi ya wataalamu wa afya tunaoproduce ni wengi, na serikali ina limit ya idadi ya ajira ambayo inaweza kazitoa ndani ya mwaka mmoja. Lakini mimi niendelee kutoa rai kwa vijana ambao wamesoma katika hizi kada za afya. Kwa mfano katika hizi ajira 8,000, kitu ambacho tulisimamia. Unajua vijana wetu wengine saa nyingine wamekuwa upesi kulalamika. Kwa mfano katika hizi ajira ya 8,000 sisi tuliweka msingi kwamba mtu yeyote ambaye alikuwa anajitolea katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya, zilipokuja ajira hizi, priority ilikuwa ni kwanza.
Priority inakuwa kwake, kipaumbele kwake.
Kwa hiyo madaktari wetu walikuwa wanajitolea kule Singida, sijui wapi, Simiyu, tulipata orodha zao za kwanza. Tukaambia kwamba hawa wamejitolea, wamekuwa wazalendo, tumewachukua kwanza tukawaweka pale.
Tunawachukua.
Kwa hiyo mimi niwaambie kuwaomba tu, huo ndio utaratibu tutakwenda nao, vijana wajitolee, na sio kama wanajitolea bure, zile facilities zinawapa na hela ya kuwawezesha kidogo.
Ndio.
Wanatoa huduma, lakini vile vile wanapata ujuzi. Lakini pili, tuwaombe vijana ambao bado au wataalamu wetu wa afya ambao hawana ajira wajiunge katika vikundi vyao, na sisi tulisema tunaweza tukaangalia hata jinsi gani ya kuwawezesha wakaanza kufungua hata kliniki zao na kutoa huduma, na serikali itajaribu kuangalia jinsi gani ya kuwezesha.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinajadilika.
Haya, nadhani Kiganyi anasema Septemba 2017 Shirika la Afya Ulimwenguni lilitaja Tanzania kati ya nchi 10 duniani zenye watu wanaougua ugonjwa wa kipindupindu. Nini mkakati wa muda mfupi na muda mrefu wa serikali kupambana na magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola ulishaizungumzia, lakini hii kipindupindu wakati mwingine
Kipindupindu ni ugonjwa ambao tunao. Ni katika lugha ya kitaalamu tunasema ni endemic, yani ni ugonjwa ambao tunaishi nao.
Ndio.
Kwa hiyo kupata kesi 1, 2, 3 za kipindupindu na nini, hizo zinaendelea kuwa reported. Na kipindupindu kwa kifupi ni kwamba mtu amekula kinyesi. Ndo kifupi, yani hamna mjadala mwingine kwa njia yoyote, hata kwa kupitia chakula ama katika maji. Yani umekula kinyesi chenye vidudu.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakingika kusema ukweli kwa kiasi kikubwa sana.
Ni sahihi. Sasa mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu
Okay.
kuhusiana na mambo kadhaa. Kwanza, uandaaji wa chakula, kula vyakula vya moto. Lakini pili, matumizi ya vyoo. Tuna mikakati ya matumizi ya vyoo bora na sio bora vyoo, maana kuna vyoo bora na vyoo bora, lakini utaratibu wa kunawa mikono, maliwato, na hiyo ndio tumeiweka sasa hivi katika shule zetu za msingi, WASH program tunakimbizana nayo.
Baada ya kutoka safi.
Lakini kubwa jingine ni kuhakikisha kwamba huduma ya maji salama, maji salama, kwa sababu watu wamejichimbia chimbia visima vyao. Hapa kuna septic tank, hapa mtu kakaka kisima, watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna maji chini yanapita chini yanakuwa contaminated, ama watu wanakuchukua maji mtoni, watu anaoga huko anajisaidia humu, mwingine anachota hapo anaenda anakunywa.
Yanakuwa contaminated ya.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tutapata maji, huduma ya maji salama. Kwa hiyo ni mikakati yote na ni kitu ambacho inahusisha sekta nyingi kwa pamoja.
Ni issue mtambuka maana yake.
Ni issue ni mtambuka. Kwa hiyo yote hayo ni mikakati yetu kama serikali kuhakikisha kwamba tunadhibiti ugonjwa huu wa kipindupindu.